Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ameibua maswali mengine tena kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Yakumbuke kwamba makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye ambaye alitegemewa kuwa mgeni rasmi wa mkutano wa TAWIRI ambao umeanza kufanyika siku ya jana Disemba 6 na unatarajiwa kumalizika Disemba 8 jijini Arusha. Sasa badala ya mgeni rasmi awe Dr. Philip Mpango, aliyemwakilisha ni waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki. Jambo hili limeibua maswali mazito sana, na ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita Godbless Lema aliposti picha ama bango ambalo linaonyesha kwamba Dr. Mpango ndiye ambaye anakuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo. Aliposti bango kubwa kabisa ambalo liko juu ya miti kama ambavyo mabango mengine huwa yanafungwa katikati ya majiji. Lakini pia aliandika tu huyu hapa sasa, jambo ambalo lilikuwa likileta maswali kwamba je, tarehe 6 nani atakuwa mgeni rasmi? Na kwa bahati nzuri waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ndiye amekuwa mgeni rasmi. Lakini kubwa zaidi ni maswali ambayo sasa wanaharakati wameanza kuyahoji, ambapo huyu Maria Sarungi Tsehai kupitia ukurasa wa mtandao wa X, yeye sasa amekuja na kuhoji na kusema kwamba no sign of Dr. Mpango. Where is Dr. Mpango? Nyie mimi sitaacha kuuliza. Hichi ndicho ambacho mwanaharakati Maria Sarungi amekihoji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuona Dr. Mpango si mgeni rasmi katika kongamano hilo ambalo alitakiwa kuwa mgeni rasmi. Ni kwamba waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amemwakilisha makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwenye kongamano la 14 la kimataifa la kisayansi. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki akihutubia kwa niaba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango katika kongamano la 14 la kimataifa la kisayansi lililofanyika ukumbi wa AICC jijini Arusha Disemba 6 ya mwaka 2023 na linalotarajiwa kuisha Disemba 8 ya mwaka 2023. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Kairuki ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kuelekeza nguvu zake katika kufanya tafiti zitakazotatua changamoto za uhifadhi wa wanyamapori na maendeleo ya sekta ya utalii nchini. Mheshimiwa Kairuki amemwakilisha Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu kwamba kumekuwa na zogo ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kila uchwao. Maneno yamekuwa ni mengi sana, huku kila mmoja akizungumza la kwake, na maswali kadri siku zinavyozidi kwenda, maswali yanazidi kuwa mengi sana, na kutokana na matukio ambayo yanatokea. Kumbuka kwamba lilipotokea tukio la huko Manyara, mafuriko na tope kusomba nyumba za watu na kuharibu miundombinu, wengi wanasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekatisha ziara yake huko Dubai, hivyo makamu wa rais pia alitakiwa awepo. Kwa nini hayupo? Maswali yamekuwa mengi sana, na waziri mkuu alishatolea ufafanuzi kwamba Mheshimiwa Dr. Mpango yupo nje kwa majukumu mengine ya kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema makamu wa rais Dr. Philip Mpango yupo nje ya nchi kwa majukumu na kuwataka Watanzania kupuuza taarifa zinazoelezwa katika mitandao ya kijamii zikiwemo taarifa kwamba yupo nje kwa matibabu. Majaliwa alisema Mheshimiwa Mpango yupo nje kwa majukumu na akasisitiza sana kwamba achana na ule mtandao unaosema mambo ya ajabu ajabu. Habari kuhusiana na Dr. Philip Mpango zimeendelea kuwa pasua kichwa nchini. Mange Kimambi hakuwa nyuma na yeye alizungumza jambo kuhusiana na Dr. Philip Mpango, ambapo yeye alisisitiza sana akasema yuko hai, Yuko nje kwa matibabu, alifanyiwa operation, sijui ana hali gani kwa sasa, ila Mungu bado hajampenda zaidi. Alieleza mambo mengi sana Mange Kimambi. Nafikiri utakuwa ni miongoni mwa wale ambao walishapata habari hii kuhusiana na Mange Kimambi, na kama ulipitwa na habari hii, basi ukipita kwenye video zangu chini hapo utakutana na habari ya Mange Kimambi akielezea kuhusu Dr. Philip Mpango. Lakini Mange Kimambi baadaye alisema kukiwa na update yoyote ile kuhusiana na Dr. Philip Mpango, basi atakuja na kuwajulisha Watanzania nini ambacho kinaendelea. Tunafahamu Mange Kimambi kama anavyojiita dada wa taifa, amekuwa akijizorea umaarufu mkubwa, lakini pia wafuasi mbalimbali wamekuwa wakimwamini kwa habari zake na umbea ambao amekuwa akiwapa. Na hivyo habari hiyo ambayo aliiposti kuhusu makamu wa rais Dr. Philip Mpango ilipata watazamaji wengi sana. Likes zilikuwa nyingi, lakini watu wa maoni walikuwa wengi sana, huku wengi wakionekana kusema tunamwombea Dr. Philip Mpango, kama kweli ni mgonjwa basi arejee katika majukumu yake na Mungu amponye awe salama salimini. Sasa hili la waziri wa maliasili na utalii kumwakilisha Dr. Philip Mpango si jambo la ajabu sana, lakini kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu, kimekuwa sasa imekuwa inaibua maswali kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Lakini swala la kuwakilisha, tunaona namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiwakilishwa sehemu mbalimbali, amekuwa akituma wasaidizi wake. Sasa haijawa jambo la ajabu sana kwa Mheshimiwa Rais kutuma wasaidizi wake maeneo mbalimbali kumwakilisha. Sasa imekuwa ajabu kwa Dr. Philip Mpango kutokana na kile ambacho kimeanza kuzungumzwa wiki mbili zilizopita, na tunaweza kusema kwamba kilianzia katika mtandao wa X ambapo Kigogo ndiye mfukunyuku wa mwanzo kabisa ambaye alihoji maswali kuhusiana na Dr. Philip Mpango, na ndipo ambapo baadhi ya wadau wengine walijitokeza na kuanza kutoa maelezo ambao wanayajua wao, wengine ambao walikuwa wakidai kwamba wanasali naye kanisa moja wakawa wanaeleza kwamba hawamuoni kanisani na si kawaida yake, kwa sababu Dr. Philip Mpango ni miongoni mwa waumini wazuri sana, amekuwa akisali na ndio maana ambapo haonekani kanisani waumini wake au tuseme waumini wenzie wamekuwa wakihoji. Mambo ni moto kweli kweli, lakini alichokieleza waziri mkuu wote tunakifahamu. Alisema kwamba maneno yanayoendelea katika mitandao ya kijamii ni ya kupuuzwa. Habari ni kwamba yupo nje kwa majukumu kama ilivyo wengine wanavyokwenda nje kwa majukumu. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ameibua maswali mengine tena kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Yakumbuke kwamba makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye ambaye alitegemewa kuwa mgeni rasmi wa mkutano wa TAWIRI ambao umeanza kufanyika siku ya jana Disemba 6 na unatarajiwa kumalizika Disemba 8 jijini Arusha. Sasa badala ya mgeni rasmi awe Dr. Philip Mpango, aliyemwakilisha ni waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki. Jambo hili limeibua maswali mazito sana, na ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita Godbless Lema aliposti picha ama bango ambalo linaonyesha kwamba Dr. Mpango ndiye ambaye anakuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo. Aliposti bango kubwa kabisa ambalo liko juu ya miti kama ambavyo mabango mengine huwa yanafungwa katikati ya majiji. Lakini pia aliandika tu huyu hapa sasa, jambo ambalo lilikuwa likileta maswali kwamba je, tarehe 6 nani atakuwa mgeni rasmi? Na Kwa bahati nzuri, waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ndiye amekuwa mgeni rasmi. Lakini kubwa zaidi ni maswali ambayo sasa wanaharakati wameanza kuyahoji, ambapo huyu Maria Sarungi Tsehai kupitia ukurasa wa mtandao wa X, yeye sasa amekuja na kuhoji na kusema kwamba no sign of Dr. Mpango. Where is Dr. Mpango? Nyie mimi sitaacha kuuliza. Hichi ndicho ambacho mwanaharakati Maria Sarungi amekihoji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuona Dr. Mpango si mgeni rasmi katika kongamano hilo ambalo alitakiwa kuwa mgeni rasmi. Ni kwamba waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amemwakilisha makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwenye kongamano la 14 la kimataifa la kisayansi. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki akihutubia kwa niaba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango katika kongamano la 14 la kimataifa la kisayansi lililofanyika ukumbi wa AICC jijini Arusha Disemba 6 ya mwaka 2023 na linalotarajiwa kuisha Disemba 8 ya mwaka 2023. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Kairuki ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kuelekeza nguvu zake katika kufanya tafiti.